Mtazamaji bwana, hapa kuna habari bwana, kuna habari nzito kidogo imeonyesha kiundani zaidi ya takwimu kuhusiana na mafanikio au kitu ambacho kimefanya Room of Jeans iende viral baada ya mrembo Miss Maru ambaye ni ex wa DULVANY kupostiwa katika tangazo ambalo amelifanya na kampuni hiyo ya Room of Jeans na bidada huyu kuonyesha makalio kwenye hilo tangazo. Hapa bwana, kuna peji imekuja kudadavua kiundani zaidi wakiwa wanaelezea takwimu za tangazo hilo zinaonyesha kwamba komenti zimefika zaidi ya 10,000 na shares zimefika zaidi ya 12,000. Hii ina maana kwamba tangazo hili limefikia raia wengi zaidi, yani limeenda viral. Hata kama wengi wao wanalalamika kwamba huyu bidada kuonyesha makalio sio kitu kizuri, lakini kibiashara lengo la kufanya brandi ijulikane, yani brand awareness, limefanikiwa kwa asilimia kubwa, ingawa linaweza pia kuwa na athari hasi kwa sifa ya brandi hiyo, yani brand reputation. Lakini baada ya DULVANY kuachana na mrembo huyu, imeonekana kwamba mrembo huyu ametumia nguvu kubwa sana kubaki mjini. Kitendo cha kumzunguka kwenye media, cha kuzunguka, kitendo alichokifanya huyu bidada awali cha kuzunguka kwenye media huku DULVANY akiwa kimya, kinaendelea kuleta picha kwamba yeye ndiye anayehitaji usikivu au ana hasira ya kuachwa, yani bitterness. Lakini tukirudi kwenye tangazo ni kwamba tangazo hili inaweza kutafsiriwa kama comeback ya kuonyesha kuwa bado yuko sokoni na kuthibitisha kwamba anaweza kusimama peke yake bila ya jina la DULVANY. Lakini pia hata hivyo namna iliyofanyika inaweza kumshusha thamani yake zaidi badala ya kumnyanyua. So hivyo ndivyo mambo ya kitaalamu zaidi yanayozungumzwa kuhusiana na tangazo lile, lakini watu wengi sana hapa wanaonyesha kwamba linakuwa na positive impact kubwa kwenye kampuni ambayo ameenda kutangaza kuliko positivity impact kwenye reputation ya huyu bidada. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, nadhani na wewe pia unaweza ukatokea maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay. Lakini pia nataka nikuelezee kidogo kwa ufupi historia ya huyu bidada mpaka hapa alipofikia. Na mtazamaji, kama unavyojua kwamba mahusiano relationship ya DULVANY na mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Mimi Malu huko mitandaoni, mahusiano haya bwana yalikuwa chali, yani mahusiano yalivunjika, na sababu ya kuvunjika bwana ni kwamba kwa mujibu wa huyu Mimi Malu mwenyewe alizungumza na vyombo vya habari, maana tunakumbuka kwamba alifanyaga media tour, akazunguka katika kila media akiwa anaelezea situation ya mahusiano yake, sababu na changamoto ambazo zimetokea. Kwa kifupi ni kwamba huyu Mimi Malu yeye alielezea kwamba DULVANY bwana, familia yake ilikuwa haimtaki huyu DULVANY kwa sababu alionekana kwamba hayuko serious, kwa sababu hapo awali bwana alikuwa akionekana kwamba akiwa tu anaishi na huyu binti bila maelewano mazuri na familia ya DULVANY na familia ya Mimi Malu, yani Mimi Malu alizungumza hivyo. Lakini jambo lingine la ajabu kidogo ni kwamba huyu DULVANY bwana, huyu binti kila akipatwa na matatizo, changamoto za hapa na pale kwenye maisha, kwa mfano akiwa anaumwa, moja kwa moja bwana alikuwa anarudi nyumbani. Yani DULVANY alikuwa anamrudisha nyumbani binti iwapo kama akiwa anaumwa na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo pia likaonyesha kwamba huyu kijana hayuko serious. Lakini pia kingine kikubwa zaidi ni kwamba kulikuwa kuna time ambayo huyu DULVANY bwana alikuwa anapitia nyakati ngumu kiuchumi kiasi kwamba hata chakula nyumbani kulikuwa hakuna. Sasa binti akawa anaenda nyumbani kwao, anachukua mchele, anachukua unga, anapeleka kwa DULVANY kwenda kupika, wanakula, jambo ambalo pia likaleta dosari nyingine katika mahusiano hayo. So mwisho wa siku bwana, ndo hivyo tena mambo ikabidi ndoa, ikabidi haya mahusiano yakawa chembwele bwana, mambo yakawa, ndoa ikawa imeishia hapo, kwa sababu DULVANY alishatangaza kwamba yuko katika harakati za kutaka kumuoa huyu binti, lakini kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimehappen bwana, ni kwamba ikaonekana kwamba DULVANY hayuko serious, kwa sababu hata katika hizo ametangaza ndoa takriban mara mbili, lakini hakuhusisha hata familia ya huyu binti kuonyesha kwamba yeye ana dhamira ya kumuoa binti yao.
Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Hicho ndo kitendo ambacho kilitokea kumuhusu huyu bidada mpaka mahusiano yake yeye na DULVANI yakawa yameisha. Kwa hiyo Mimi Malu bwana alifanya hiyo media tour katika almost kila media alikuwa anaenda kuzungumzia hiyo situation, jambo ambalo ikawa inajulikana ndani na nje, kitu ambacho kimetokea kati yake na DULVANI au DULVANI amefeli wapi. Sasa kitu ambacho kimekuja kutrend, nadhani unaelewa kwamba hivi karibuni binti bwana alipata fan base kutokana na hiyo media tour aliyokuwa anafanya na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba binti alipata fan base ya haraka sana, watu wakawa wanamfuatilia huko mitandaoni, sio kawaida. Lakini at the end of the day bwana, kufuatiliwa huko kumepelekea binti hata akirukaga live huwaga anapataga watazamaji takriban 1000 wanamwangalia live. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo binti amekuwa na influence katika mitandao ya kijamii. Ukiachana na influence hiyo bwana, ni kwamba binti ndo hivyo tena, kama nilivyoelezea huko awali, ni kwamba amepata tangazo akaenda kushuti, na alivyoshuti hilo tangazo bwana, ni kwamba alishuti makalio yakiwa wazi, yani alionyesha makalio katika hilo tangazo, jambo ambalo watu wengi sana wamelizungumzia kwamba ni kama vile mmomonyoko wa maadili, ni kitu ambacho hakijapendeza ukizingatia kwamba binti ndo kwanza ameingia katika entertainment industry hivi karibuni. Sasa kama ameanza kuingia kwa spidi namna hii, ina maana kwamba huko mbeleni bwana anaweza akapoteza kabisa mwelekeo, akapachamwa, akaamua kufanya vitu vya ajabu zaidi. Yeah, so story ambayo ina make headline huko mitandaoni ni kwamba huyu binti bwana, kitendo cha yeye kwenda kushuti tangazo kwa mara ya kwanza na kuonyesha makalio ni kitu ambacho kiukweli kimewasononesha watu wengi, hususan wadada wengine ambao wapo katika entertainment industry. Tumeona watu wengi sana wametoa maoni yao. Tumemwona Nifa ametoa maoni yake kwamba hajapendezwa na jambo hili. Ametoa mpaka suggestion kwamba inatakiwa huyu binti akae na washauri, apate washauri wazuri wamuelekeze cha kufanya, awe makini kiasi gani, maana ndo anaingia tena kwenye umaarufu. Lakini pia vile vile mwandaaji wa maudhui mitandaoni ambaye anafahamika kwa jina la Miss Mary Kay naye pia alijitokeza akiwa anamsihi binti, lakini pia vile vile amewalaumu watu ambao wamemshawishi binti kuamua kufanya lile tangazo na kuonyesha makalio. Ukachana na Mary Kay, lakini pia vile vile ni kwamba kuna mwanadada mwingine ambaye naye pia ni comedian maarufu kabisa, huyu pia ni bidada, huyu anakwenda kwa jina la Asma. Huyu Asma naye pia ikabidi aje azungumzie the same thing akidai kwamba bwana, hiki alichokifanya binti bwana sio kizuri, ni bora hata angekuwa kwa DULVANI. Na Asma aliamua kudokeza kwamba binti alikuwa tu anataka wapate umaarufu kwa DULVANI ili aje aonyeshe makalio kwa Watanzania. Aliuliza hivyo Asma, mwanadada ambaye yupo katika entertainment industry kwa muda mrefu sasa hivi, takriban miaka 4 sasa amekuwa akitrend au amekuwa akifanya kazi zake za uandaaji wa maudhui mitandaoni. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, hivyo ndivyo situation ilivyo. Na hapa bwana, nimepita katika page mbalimbali, tumekutana na comment nyingi kama nilivyoeleza huko awali, na wewe pia bwana ukiwa kama mdau na wewe bwana, hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Unazungumziaje hili sakata ambalo sasa hivi hapa linaendelea kutrend huko katika mitandao ya kijamii kuhusiana na huyu bidada baada ya kuamua kushuti tangazo na kuonyesha makalio pamoja na vitu vingine ambavyo vinaendelea kujitokeza kadri ya muda unavyozidi kwenda. Una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.